Waheshimiwa wabunge, mtulie ili tumsikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ungelirudia ile kwanza ili tuisikie wote, na hasa wananchi hapa wanakusikiliza kwa hamu zaidi.
Mheshimiwa Spika, jana tarehe 9 Septemba 2021 bunge lako tukufu lilipokea hoja binafsi kutoka kwa Mheshimiwa Justin Nyamoga, mbunge wa Kilolo, na kuungwa mkono na waheshimiwa wabunge juu ya hoja hiyo. Hoja hiyo ililenga kuishauri serikali kuingilia kati soko la mahindi ili kunusuru wakulima wa zao hilo. Mheshimiwa Spika, tayari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama msikivu, mwelewa, ametoa fedha shilingi bilioni 50 ametoa fedha shilingi bilioni 50 na ili ziweze kununua zao hilo, na ununuzi utaanza Jumatatu tarehe 13 mwezi huu wa 9 2020. Mheshimiwa Spika, naiagiza Wizara ya Kilimo kusimamia kwa karibu NFRA na CPB ili zinunue mahindi ya wakulima pekee, tena watoke ndani ya nchi. Aidha, ongezeni vituo vya kununulia mahindi hadi wilayani na kwenye miji midogo. Mheshimiwa Spika, pia naiagiza Wizara ya Kilimo iendelee kutafuta masoko ya mahindi kwa kukamilisha mikataba mipya ya ununuzi wa mahindi na nchi za Sudani Kusini, DRC na Zimbabwe. Mheshimiwa Spika, serikali pia imeruhusu wafanyabiashara kutafuta masoko ya nje ya nchi ambapo vibali vya usafirishaji hutolewa kupitia ofisi za wakuu wa wilaya kwa lengo la kuwa na kumbukumbu ya kiwango cha mahindi inayotoka na kiwango cha fedha za nje zinazoingia nchini. Aidha, uuzaji wa chakula nje ya nchi utafanywa kwa umakini mkubwa ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa na hifadhi ya kutosha ya chakula chake. Niendelee kusisitiza wizara kushirikiana na sekta binafsi katika kuongoza lakini kuongeza thamani ya mazao yetu ikiwemo mazao ya nafaka badala ya kuyauza yote nje ya